Na tukiangazia taarifa yetu kuu ya leo ni kwamba rais wa chama cha wanasheria nchini LSK Nelson Havi atasalia korokoroni usiku wa leo akisubiri kufikishwa mahakamani hapo kesho kujibu mashtaka ya kumvamia na kumjeruhi afisa mkuu wa chama hicho Mercy Wambua. Havi alinaswa na makachero leo asubuhi afisini mwake na mchana kutwa akazuiliwa katika makao makuu ya idara ya upelelezi nchini kabla ya kufungiwa katika seli za kituo cha polisi cha Muthaiga. Na kama anavyotuarifu Francis Gachuri, Havi anasisitiza hakumzaba kofi wala kumuumiza Wambua na masaibu yake ni njama ya kuzima shinikizo za kupiga darubini matumizi ya fedha za LSK.
Mzozo wa uongozi katika chama cha wanasheria nchini LSK umechukua mkondo mpya baada ya rais wake Nelson Havi kutiwa mbaroni chini ya saa 24 baada ya afisa mkuu Mercy Wambua kuandikisha taarifa akidai kuvamiwa na kujeruhiwa na Havi. Havi alikamatwa na makachero wa DCI na kuhojiwa mchana kutwa kabla ya kuandikisha taarifa kuhusu yaliyojiri katika makao makuu ya LSK hapo jana. Havi baadaye akaandaliwa kufikishwa mahakamani hapo kesho atakapokabiliwa na mashtaka ya kumvamia na kumjeruhi Wambua.
I feel harassed, I feel bullied, and my hand is painful as we speak. My finger can't actually stretch.
If I wanted to slap her, then it will have been manifest. But why do I need to slap anybody? Was the allegation a slap? Was the allegation the slamming of the laptop, thereby injuring her hand?
Hata hivyo, kulingana na Havi, masaibu yake yamechochewa kisiasa kutokana na msimamo wake wa kupinga mchakato wa marekebisho ya katiba na shinikizo la bunge kuvunjwa baada ya kukosa kupitisha mswada wa kufanikisha utekelezaji wa usawa wa kijinsia uongozini. Havi akidai Wambua anajaribu kukwepa maswali ya maadili na tathmini ya matumizi ya fedha za LSK wakati wa enzi za watangulizi wake.
A fixed deposit account indicates close to 800 million have been transacted. At Standard Chartered Bank, Mercy Kalondu Wambua, in conjunction with the two immediate former presidents of the Law Society, have compromised officials so that they can't give us bank statements. We can't change signatories.
Kulingana na taarifa aliyoandikisha Wambua, Havi alimjeruhi aliposisitiza kuhudhuria kikao cha baraza la LSK.
And this is not actually the first time this is happening. Even on Friday, he attempted to assault me, but he did not do it, but he has done it today, and that's why I'm here.
Well, the allegations are extremely false, and I maintain they are false because the CEO was not attacked. We were sitting in the boardroom, holding council meeting, and then she came in with a laptop, placed it on the table, and she said she wants to hold her meeting. And we asked her, which meeting is it?
And immediately her laptop was closed and she was told to walk out. And she left saying, "I've been hurt, I'm going to report." And we wondered, where have you been hurt? What are you going to report about? So all this drama is uncalled for.
Kwa sasa mawakili wa Havi wamesalia katika kituo cha polisi cha Muthaiga huku majadiliano kuhusu uwezekano wa kuachiliwa kwa dhamana yakiendelea. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.
Naam, tunaarifiwa kwamba Havi hatolala tena korokoroni kwani ameachiliwa kwa pesa taslimu shilingi 10,000 na hapo kesho ataweza kufikishwa mahakamani. Francis Gachuri atakupasha mengi katika taarifa zetu za saa 3.